Feisal Salum, maarufu kwa jina la Fei Toto, ni miongoni mwa wachezaji wa kizazi kipya walioweka alama kubwa kwenye ramani ya soka la Tanzania ndani ya muda mfupi. Akiwa na uwezo mkubwa wa kumiliki mpira, kupiga pasi zenye akili na usomaji wa mchezo wa hali ya juu, jina lake limekuwa likitajwa sana si tu na mashabiki wa klabu waliochezea bali hata wapinzani wake. Sakata la kuhamia kwake Simba SC kutoka Azam FC limeibua hisia kali, mijadala yenye msisimko na hisia za kila aina miongoni mwa mashabiki wa soka, viongozi wa vilabu na wachambuzi wa michezo. Tukio hili halikuibuka kwa ghafla. Kwa muda mrefu, kumekuwa na uvumi juu ya uhusiano wa karibu kati ya Fei Toto na baadhi ya viongozi wa Simba SC. Ripoti zisizo rasmi ziliripoti mikutano ya siri kati ya mchezaji huyo na watu wanaoaminika kuwa na ushawishi mkubwa ndani ya Simba. Inadaiwa kuwa katika moja ya mikutano hiyo alipewa ahadi ya dau kubwa la usajili, mshahara mnono, pamoja na nafasi ya kupewa uongozi ndani ya timu kama sehemu ya kuvutwa kwake kujiunga na mabingwa hao wa zamani wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Kwa upande mwingine, Azam FC waliendelea kusisitiza kuwa Fei Toto bado ni mchezaji halali wa klabu hiyo kwa mujibu wa mkataba wake. Mkataba huo unaelezwa kuwa na kipengele maalum kinachomzuia mchezaji huyo kuondoka kabla ya muda wake kumalizika bila ridhaa ya klabu. Hii ilisababisha mvutano mkubwa kati ya Simba SC na Azam FC, huku kila upande ukiwa na misimamo mikali. Simba wakitaka kumpeleka mchezaji huyo Chamazi kwa maelewano au bila, huku Azam wakiapa kuwa hawatamwachia kirahisi, hasa kwa klabu ambayo ni mpinzani wa moja kwa moja katika kuwania mataji. Katika kile kilichoonekana kama njia ya kupunguza presha ya mashabiki na vyombo vya habari, Simba SC kupitia kwa mmoja wa wakurugenzi wake walitoa taarifa isiyo rasmi kwamba hawana mpango wa kumsajili Fei Toto kwa wakati huo, wakidai kuwa wanaheshimu mikataba ya wachezaji wa timu nyingine. Lakini hatua hiyo haikufua dafu, kwani mashabiki waliendelea kuamini kuwa mpango wa kumnasa Fei Toto ulikuwa unaendelea kwa njia zisizo rasmi. Wapo waliodai kuwa hata kabla ya dirisha la usajili kufunguliwa, Fei Toto alikuwa tayari amekubali masharti ya Simba SC kwa njia ya mdomo, na kilichokuwa kinasubiriwa ni muda mwafaka wa kutangaza uhamisho huo. Hali ilizidi kuchukua mkondo wa ajabu pale ilipobainika kuwa Mo Dewji, mfadhili mkuu wa Simba SC, alikuwa amejihusisha moja kwa moja katika sakata hilo. Kwa mujibu wa vyanzo vya kuaminika, Mo aliahidi kutoa kiasi kikubwa cha fedha kinachokadiriwa kufikia shilingi milioni 800 kwa ajili ya kuhakikisha Fei Toto anatua Msimbazi. Mchanganyiko huu wa fedha nyingi, nguvu ya ushawishi ya Mo Dewji na hamu ya mchezaji mwenyewe kutafuta changamoto mpya uliibua wasiwasi mkubwa kwa Azam FC na hata kwa mashabiki wa timu hiyo. Fei Toto mwenyewe muda mrefu alikaa kimya juu ya suala hilo. Hakuwa akizungumza na vyombo vya habari wala kutoa tamko lolote kupitia mitandao yake ya kijamii. Kimya hicho kilitafsiriwa na wengi kuwa ni ishara kuwa kulikuwa na ukweli katika uvumi wa uhamisho wake kwenda Simba. Hata hivyo, ndani ya kambi ya Azam FC hali haikuwa shwari. Wapo wachezaji waliodaiwa kuanza kumtenga wakihofia anaweza kuwa kizigo ndani ya kikosi. Kocha wa Azam alionekana kushindwa kumtumia kwa mechi mfululizo, akisema kuwa mchezaji huyo alikuwa hajawa katika hali nzuri ya kisaikolojia kucheza mechi za ushindani.